Hello, hello my good people, mambo vipi? Mko salama nyinyi wote? Yes. Remember it's your boy Kidungi here and you are on Kidungi Star 2, Kidungi Star 254. Kama huja subscribe manze, make sure ume subscribe before we continue. And sitaki kuongea sana leo, nimepatana hapa na boys wangu tena leo tunapiga hii kitu ingine safi sana. Kitu nakuomba tu ni make sure ume subscribe. Yes, now let's go to today's episode manze. Na wacha nisikie huyu anaitwa nani? Niaje bro?
Ah, fiti fiti.
Ya, mimi naitwa Kidungi, wewe unaitwa?
Ah, mi hapo hivyo naitwa J.
J.
Aha.
J tu hivyo.
Mi naitwa Jason kwa ufupi, lakini nickname yangu naweza niita Juju.
Yeah.
Aha.
So, sasa tuende tu na Juju. Juju manze, hapa hivi leo nimekuwa natembea huku kwenyu na ndo nikapatana na wewe. So kuna show fulani napiganga ya nini crush. So tunapigia crush ama kama uko na namba yake na kama hauna tunapiga tu story kuhusiana na udem, hata siku ingine yenye anaweza ona hivi da afeel ni kama yenyewe ulikuwa unamuongelesha, si ndio? So sijui kama wewe una date ama
Yeah, mi na date niko na mama.
eh.
Yeah.
Sasa kama uko na mama, kuna dem mwingine mwenye umecrush ama unaweza niambia tu kuhusu mama?
Ah, madem ni wengi na kitu kama tuseme mi niko na mama mmoja mwenye nategemea sana, mwenye napenda, lakini kwa roho yangu bado niko na mama wengi, unacheki?
Eh.
Lakini for one mmoja ule mi napenda.
Unampenda. Na crush hivi dem mwenye umecrushia tu hivi ukaona wewe yenyewe huyu naye anakuanga amekumaliza.
Eh, mama ako huyo naye tena. Jina anaitwa Joan.
Eh, Joanna, alafu
So ule mama tumetokeana naye mbali, alafu ni kitu ilianza real, alafu ni kitu ilianza high school hapo hivyo form 1 hivi. Ule mama wa kwangu naye alikuwa kuringaringa kiasi, lakini for real nikakuja hivi nikampata.
eh.
Tulidate kuanzia like it's like 2 years hivi imeisha.
Mlidate na huyu crush ama na huyu mama wako mwenye uko naye?
Sasa huyo alikuwa mama wa kwangu.
Eh, mama wako ndo mlidate tu ya.
Sasa hapo nikakuja nika get crush, unacheki?
Eh.
Yeah. Huyo crush wa kwangu naye alikuwa anaitwa Shalin, unacheki?
Mm. Mm.
Na so Shalin, hiyo Shalin kuna mambo amenitenda na kuna zingine nazo bado naweza kanyagia kama mimi msee. Unacheki?
Eh, sasa alikutenda azini aje, alikupiga character development ya Nairobi ama?
Ule mama naye kuna vile alinichanua, tunacheki?
Eh? Eh.
Ule mama ameingia zaba yangu hivi.
Mm.
Day moja tumechapa shughuli hivi, nimenunua machakula hivi, tumemanga. Si mama ameingia zabe hivi amenichafulia mambo. Mi nimeenda hivi kuoga kidogo, narudi mama ameshasanya sanya bidhaa za mii.
Eh. Eh.
Tenje ashajiwekea, manguo amepakpak hivi kiasi.
Eh. Eh.
Njumu zangu bado ameshazikladi.
Eh.
Sasa hapo hivyo bado hatukuwa tumejuana poa. Ule mama alitokea tu hivi akaniambia,
Eh.
Juju bana, wewe unaona aje irada? Mimi nimekukrashia.
Eh. Yeye ndiye anakuambia sasa hata sio
Huyo mama sasa kwanza amenitrace, unacheki?
Eh.
Amenitrace akaniambia mimi nakukrashia. Si mimi nikamwambia haina wasi.
Eh.
Mimi naye nikacheza chini juu yule ni mama na ametokea ghafla, si ndio? Mimi kucheza chini week 1 week 2 hivi mama ameingia kejani.
Eh. Eh.
Mechi nayo hapa hivi kabaridi. After hapo hivyo sapa, unacheki?
Yaani mechi before kule chakula unakula mpimo kuli kula.
Ule mama sikuwa kwanza si kwanza nikukulana kwanza ndo tukule chakula. Si mama nimeingia naye hivyo, tumeingiana naye hivyo hiyo kitu kidogo.
Eh.
Nimekaa hivi mimi nikamwambia mama, mimi naweka joto kiasi juu nimetokea mboka. Wacha nipigisie hivi ma wash wash kiasi, alafu nikamu.
Eh.
Ndio mariba iendelee.
Eh.
Sasa mimi nimeacha mama kejani hivi kidogo. Mimi natokea napata mama kwanza ameniambia ame please call me na buda yake amempigia tenze.
Eh.
Angoke. Sasa mimi nikamwambia wewe cheki Shalin, wewe chill hapo kando.
Mm.
Juu mimi bado nataka nioge alafu bado nikupeleke. Wewe tulia mimi nakam.
Mm.
Si mama kumbe alikuwa ananipimisia ma 1 2 hivi 3. Mimi nimeingia hivi zabe, nimeingia bafu kuoga hivi. Kutoka bana napata keja nayo. Kuna tenze zilikuwa kwa meza hapo, ma dead phone hivi, mandula hapo kwa shura pea mbili.
Eh. Machain, na wewe unapenda chain.
Chingri nazo za mkono zilitembea hapa hivi.
Eh.
Unacheki? Hata ma hiyo design mapet kwa yani kwa ufupi yani unacheki?
Alisonga nazo yani. Na huku muuliza ukampigia tenje ukamuuliza.
Na nilimcall, unacheki nilimcall. First time akakataa kunishikia tenze.
Eh.
Mara ya pili tena nikachukua nikamcall.
Eh.
Kuchukua hivi mimi kushika hivi si boy akashika.
Ala.
Boy kushika hivi nikamuuliza, ai, kwani rada gani? Hapo along naongea na nani? Shalina ama?
Mm.
Boy akanipiga stopa kwanza, we ni nani? Si mimi nikamwambia mimi ni chali ya Shalin na nadai nibanje naye kiasi, kuna shughuli yangu fulani iendelee. Mi kuingia ingia hivi bana, hada chafu. Huyo buda akaniambia ananitrace.
Anakutrace.
Ananitrace mbaya.
Na sasa
Nacheza na mama wako wake na hadi wako na mkidi, unacheki?
atu wako na mkidi na yeye kwa amekwambia.
Hakuwa amenichapia hiyo riba, unacheki? Ule mama tumepush naye for long, lakini at least Shalin penye nakwambia at least unaniona bana, big up. Wewe ni mwizi mbigi, unacheki? Ulinisanyia lakini ni poa bado. Unafaa tukipatana next. Walai.
Namba yake uko nayo tumpigie saa hii ama ulipoteza namba?
Shalin nani ilibidi nimevuta namba yake juu sasa. Niliivuta but kama ni mneti naweza mpata, unacheki? Lakini Shalin hukunifanya poa.
Hey, manze.
Unacheki?
Hii ni mbaya, madem bana, madem nini bana?
Kama mnatutenda, unaibadi sabuni msee, sabuni kwa nyumba. Hadi Petco unapeleka wapi?
Wewe Petco bana, nani anapeleka wapi?
Petco mama anapeleka wapi Petco?
Sasa tangu hiyo siku ikaisha hivyo mpaka saa hii.
Sasa alongside hapo hivyo between kwa kaka tumekakaa. Si huyo mama bado tukakutana naye hapo bukla fulani hapo terminal. Ilikuwa Friday jioni. Nikutana naye na machali wake wawili wanatoka Ngara.
Yeah.
Si mimi nimeingia hivi, huyu chali huyo Shalina akaimbali. Huyo Shalina anakaa hapa Kangemi, unacheki? Sasa tumeingia ingia hivyo tumekakaa. Tumekakaa hivi na mrembo ile kubanja banja tunamuuliza hiyo design.
Yeye na hiyo Shalini.
Shughuli yangu imeenda aje, vyombo zangu kwa nyumba, masabuni hivi.
Eh.
Si akadai ni kama ndaa kuning'orea juu alikuwa na machali sana dai ni mslap hivi alete ngori, unacheki?
Eh. Kumslap. Eh.
Si mimi nikachezesha chini tu. Kidogo kidogo hivi, mamwili bigi bigi hivi zimetokea hivi. Mse wangu unafanya fanya nini na huyu mama hivi? Si mse ameniambia nitoe jale kimapepe. Sasa juu mimi na niko mslimu hivi sina body. Ai, nikaambia buda mimi na sina ngori. Nilikuwa naulizia tu mama naye vitu zangu kwa nyumba ameniepese. Ameniepese. Ai, sijui nilikuwa nimekladi tena hivyo madigaga tena huyo chali akanimove, akanitoa. Ai. Kuangalia hivi na mimi nikaona hapana. Huyu mama ataniseti na mimi simjui. Huyu mama alikuwa na tenje. Si mimi nikampimisia poa. Akakatakata makali hapo hivyo rege tukauma kidogo. Mimi na nikachora hiyo story, akaniambia nivunjane na hiyo story nitokane hapo. Kuendaenda hivi bana, nimerudi nimetulia kidogo. Ai. Napatana nao mama amelala kwa meza, si ametei?
Amelala.
Amelala. Ama boy wako kwa DJ, ama boy wake wako huko wanafanya ma DJ huko hivyo. Sasa si mimi nikachora mawana tu hivi nimsanye, nichomoke. Mimi nimeingia kwa kibenje hivi nikatoka na tao mbili, nikachukua na hiyo tenze nikasafisha. After long nikampigia tenje nikamwambia Shalin, we ni umbwa sana. Unacheki? Na hiyo design nilimpigia na nikamwambia mimi hivyo ndo mimi nimefanya.
Na ni wewe umeenda na wewe umefanya hiyo kitu.
Hiyo shughuli ni yangu. Na mpaka wa leo huyo demo ananisaka. Sasa Shalin, kama uko mahali, big up. Mimi niko hapa hivi Kawangware, tutapatana tu, si ndio? Hiyo design.
Yako tu hapa Kangemi huko Kawangware.
Yako Kangemi. Saa alongside ukitaka kupatana
Tena kanaendelea kama kataendelea.
kanaendelea tu, si ndio? Hii ni nyongi tu, tutafanya hivyo.
Eh bana jo. Hii ni mbaya. Hii hata hatuwezi mpigia juu sasa manze.
Ka relation fulani hapa yani. Na hii inafaa tumpigie, lakini alongside hiyo day ingine huyo mama lazima tutamtafuta, alafu alongside itakuwa life.
Eh.
Unacheki?
Utanitafuta niwaeke live.
Nikuonyeshe huyo mama yeye mwenyewe atoboke riba zake, akwambia amenitenda, si ndio? Hivyo.
Eh bana, naweza taka kupatana na mtu tusikie story yote tu bana. Juu story ni tamu na hii story inaendelea vizuri.
Inafaa.
Sasa hata bana tulifaa tupigie sasa mama naye ako lazini. Sasa mama wako wako sasa hiyo time ulikuwa naye ama mlikuwa mmeachana?
Huyo mama naye tumekaa na yeye, lakini ule mama wa kwangu, ule naye ako fit, unacheki?
Yeye ako best. Eh. Ako fit.
Ule naye sasa ne tunaweza fanya hata ile mambo.
Ni Joy.
Hiyo design. Ule mama tumekaa na yeye.
Umesema anaitwa Joan.
Huyo naye anaitwa John.
Eh, Joan sasa ndiye ame
Yule sasa ndo chombo. Chombo. Unacheki?
Suniambia kitu kuhusu Joan basi pia mimi na maybe naweza pita huko alafu nipatane naye na sijui ni huyo Joan.
John naye ni dem fulani hivi. Alongside hivi futi fulani. Ako kitu kama futi kama 6.5 hapo, ikienda sana 6. Ya, ni mchocolate hivi. Huyo mama anapenda ndui, unacheki? Anapenda hii. Alafu bado alongside ni msafi, unacheki? Hapo ndo maana napenda huyo mama.
Ai, na imeniua wewe umekuja kuniua bwana.
Kabisa. Ai, si ndio?
Hata hizi sasa hata nashangaa. Wewe.
Kubanja.
Watu wangu, tuendelee na hii story ama tukate hii story? Juu hapa penye imeelekea bana, huyu jamaa anani spoil.
Kuja alongside.
Huyu jamaa anakaa mfani bana. Na haki ya lani tunaweza mtafuta next time. Nitachukua namba yake nitamtafuta next time tusikie story ya nani.
Yeah.
Huyo tumeet na yeye. Mimi mwenyewe nita organize then akikam huyu hata hatajua huyo wako.
Kabisa.
Then tuone hiyo maneno ama vipi? Lazima bana atuambie mbona alifanya hivi boys.
Ai.
Lakini
Mimi myang alafu bado ananitenda hivi.
Bana, na leo umepanda mti.
Ai. Mimi na leo mzee imekauka. Leo kumekauka.
Yes guys, see you next time.